Haleluya, haleluya. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu na utukufu na mamlaka tena. Tunalitukuza, tunamwabudu yeye astahilie kusifiwa. Kwa jina lake Yesu Kristo, karibu sana katika ibada hii tena. Ni asubuhi nzuri, asubuhi njema kabisa kwa utukufu wa Bwana wa mabwana. Karibu tuombe, tuendelee kupata chakula cha roho. Baba takatifu, mwenye enzi, mwenye nguvu na uweza wote, asante tena kwa asubuhi nzuri kabisa. Asante tena kwa siku nzuri tena. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambapo tunaingia mezani pako kwa neema yako. Aliye ndani ya gari, aliyeko ofisini, aliyeko nyumbani, aliyeko hospitalini, apate neno lako hilo katika uweza wako na katika nguvu zako. Tunaomba Baba, neema yako ifikishe na watu wapate kuelewa, wapate kujazwa na Roho wako na nguvu zako, wewe uliye mtakatifu na mwema, Baba wa utukufu. Roho Mtakatifu, hatuwezi, hatujui bila wewe kutufundisha, kutuelekeza. Ninaomba maongozi yako sasa na fundisho lako sasa katika ujumbe wa neno lako takatifu hili, Jehova Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Na iwe asubuhi ya baraka na yenye nyota ing'ayo katika maisha yako na familia yako, mahali pako pakang'aze, pakang'aze, giza likimbie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hongera sana na pole katika yote. Endelea tena kutiwa nguvu na neno la Mungu katika Isaya 52, na kutaka tena saa hii uamke, uamke, jitie nguvu. Amka, jitie nguvu katika asubuhi. Isaya 52 mstari wa kwanza na wa pili anasema amka, jitie nguvu, jitie nguvu asubuhi, jitie nguvu mchana, jitie nguvu jioni, jitie nguvu kwa jina la Bwana wa majeshi ambaye ni Mungu na Mwokozi wetu. Jipe tena moyo, jitie nguvu kwa jina la Bwana. Amka upate chakula cha roho. Amka kwa sababu unatakiwa kuendelea na safari. Inuka ule kile cha rohoni kwa sababu safari inatakiwa kuendelea. Anasema amka, amka, jivike nguvu zako. Lakini mstari ule wa pili anasema jikung'ute mavumbi yako uondoke, uketi e Yerusalemu, jifungulie na vifungo. Uweza wake na nguvu zake Bwana saa hii ukakupe tena kufunguliwa, ukakupe tena nguvu za kwenda. Inuka upate kula cha rohoni, safari ya mchana, safari ya jioni, siku hii nzima ukawe na neema ya Kristo tena ikikuwezesha katika jina la Yesu. Amka kwa uweza wake na kwa nguvu zake katika jina hilo la Yesu linalopita kila jina. Haleluya, haleluya. Tunaendelea na neno hili katika Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili, na kukumbusha tena, nasema katika mstari ule wa pili, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kama watoto wachanga, kama watoto waliozaliwa sasa, kutamani maziwa yasiyogoshiwa, kulitamani neno la Mungu ambalo halijachanganywa na uongo, unafiki, ubaya, halijachanganywa na kitu kingine chochote, liko safi kabisa, liko safi kabisa, ni imara, ni milele na milele, linadumu. Na anasema tulitamani hilo. Amka kwa kiu ya neno la Mungu tena, inuka tena upate kula hilo neno, upate kunywa ile damu ya Yesu ambayo ni kinywaji kilicho safi, lakini maji yaliyo hai ambayo yanatoka kwa Yesu. Na amesema tunaomwamini maji yaliyo hai yatabubujika kutoka ndani yetu. Mito ya baraka, mito ya baraka ikatiririke kwako asubuhi hii, mito ya baraka ikatiririke kwako mchana, mito ya baraka ikatiririke kwako leo, mito ya baraka ya Bwana Yesu ikatiririke kwako mwaka huu, kila siku, kila siku, mito ya baraka itiririke kwetu. Amani, furaha, upendo. Asante sana. Usiamke na mawazo ya kushibishwa na vitu vya dunia. Vitu vya dunia vitapita, mapesa yatapita, mali zitapita, vitu hivyo vitapita tu. Tunavihitaji sana kweli, lakini amka, jitie nguvu kwa neno la Bwana. Amka, shibishwa na neno la Mungu. Amka kwanza, shibishwa na cha rohoni. Anasema tuyatamani maziwa ya akili yasiyo Goshiwa, maziwa ya akili, akili za rohoni, akili za rohoni, ufahamu wa rohoni, utu wa ndani, upate kushibishwa cha Bwana, upate kushibishwa na kile cha Yesu. Haleluya! Ndio sababu anasema tuyatamani maziwa yasiyogoshiwa, maziwa ambayo ndani yake ni uzima, yanatupatia uzima na afya njema katika kumtumikia Bwana. Katika hii waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, amka ukatiwe nguvu Roho wake, inuka ule. Safari inatakiwa kuendelea, safari bado ipo, na usichoke na usiache kuendelea kusoma neno la Mungu, usiache kuendelea kuwa mwombaji, kuwa mwombaji, omba, omba, safari iweze kuendelea. Naye asubuhi hii anatutazama, anatuangalia, anatuangalia kwa neema yake na kwa huruma zake, na ana mpango mzuri, anatuwazia yaliyo mema. Yeye ni Baba, sisi ni watoto. Ana mpango mzuri, anakuwazia yaliyo mema. Hiyo, amka na neno lake amka na kutafakari habari zake, amka na kutafakari ukuu wake, amka na kutafakari jinsi ambavyo yeye anakupenda, jinsi ambavyo yeye ana mpango mzuri na wewe. Amka na Bwana, amka na tafakari njema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Isaya 13:21 hadi 22. Isaya 13:21 hadi 22, neno la Mungu linasomeka hivi katika 21 22, Isaya 13 anasema, lakini huko watalala hayawani wakati wa nyikani. Narudia tena mstari wa 23, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani. Alafu anasema na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majani watacheza huko. Alafu anasema majini watacheza huko. Mstari wa 22 anasema na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa, na wakati wake u karibu, na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Na mbwa, narudia mstari wa 22, na mbwa mwitu anasema hivi, watalia ndani ya ngome zake, na mbweha ndani ya majumba ya anasa, na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka. Nasema ndani yake. Utakumbuka tulijifunza katika ile Petro na katika ile Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 22 kwamba Mungu anataka sisi tuwe maskani yake, anataka sisi tuwe maskani yake katika Efeso 2:22. Lakini katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa kwanza ule mstari wa 5 anasema sisi ni jiwe au ni mawe yaliyo hai, mawe yaliyo hai, na ambao anasema tumejengwa tuwe nyumba ya Roho, tuwe maskani ya Roho. Katika Waefeso anasema maskani ya Mungu ndio sisi. Mungu anaweka maskani yake kwetu. Na hapa katika Isaya sura ya 13 mstari wa 21 anasema, anaeleza habari ya maskani ambazo zitakuwa zimegeuka, na anasema watalala hayawani wakali. Alafu anasema nyumba zao zitajaa bundi. Anasema mbuni watakaa huko na majini watacheza huko, maroho ya kishetani. Manake yako maskani au ziko nyumba ambazo au iko mioyo ya watu ambayo imejaa uchafu, imejaa mabaya. Ndio sababu katika Petro anasema tutamani kushibishwa na neno la Mungu, maziwa yasiyogoshiwa, ili kwamba ndani mwetu kuwe ni maskani ya Mungu, ili ndani yetu kuwe ni maskani ya Bwana, apate kukaa huko, ili nasi tuendelee kustawi katika yeye, na shetani akose cha kufanya au cha kuweka, asipate kitu cha kuweka kwenye mioyo yetu. Usitembee na msongamano wa mawazo, usitembee na mlundikano wa mawazo, usitembee na wasiwasi na mashaka. Biblia inasema tusiwe na mashaka.
Anasema habari ya chakula tutapata, habari ya fedha tutapata, habari ya mali, mali zitapatikana tu. Yesu anasema tusiwe na wasiwasi, katika Luka anasema hiyo. Kwa hiyo hapa ni kwamba anasema tena kwamba ndani yetu hakutakiwa kujazwa mavitu mengi ndani ya moyo, ila tujaze neno la Mungu, mawazo safi kwa ajili ya utukufu wa Bwana yatujae. Na anasema kwamba panahitajika kwa maskani ya Mungu. Maskani ya Mungu ni mahali palipojaa neno lake, palipojaa roho wake, palipojaa mawazo safi. Hiyo ndio maskani ya Mungu, na kwamba amesema tumejengwa tuwe nyumba ya roho. Haleluya! Ndo sababu tunatakiwa kuinuka au kuamka na neno la Bwana, sio na maneno ya watu, sio na magomvi, sio na hasira, sio na wasiwasi, sio na uchungu, bali amka na neno, amka na neno, amka na Bwana, simama na Bwana, tembea na Bwana. Haleluya! Anasema kuna sehemu, kuna watu ambao maskani yao, miji yao, nyumba zao zimejaa roho wachafu, zimejaa kila uchafu, anasema hapa katika Isaya. Kwa hiyo ndio sababu sisi tunatakiwa nyumba zetu, mioyo yetu, maskani zetu, mahali tunapoishi pajae uweza wa Bwana, pajae utukufu wa Bwana, pasije pakajazwa na vitu vya unajisi, vitu vya uovu. Havitakiwi, haitakiwi, si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kwamba sisi tuwe maskani ya kwake. Shibishwa na neno lake, shibishwa na uweza wake, shibishwa na uweza wake. Haleluya! Anahitaji kuona tumeshibishwa na uweza wake. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3. Wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakala. Ukirudi nyuma mstari ule wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Ndipo mstari wa 3 anasema wote wakala chakula kile kile cha roho. Mstari wa 4, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kuna chakula cha roho, kuna kinywaji cha roho, chakula cha roho. Tunapaswa kuwa na chakula cha roho. Tunapaswa kukitafuta chakula cha roho. Tunapaswa kushibishwa na chakula cha roho. Tunapaswa kukitamani chakula cha roho. Tunapaswa kukiendea chakula cha roho. Oh, chakula cha mwili ni muhimu pia, sijasema tusile kile cha mwili, lakini watu wakiamka asubuhi, wengine mawazo yao yanakimbilia kuanza kutafuta chakula, yaani kutafuta pesa, kutafuta mali. Lakini inatupasa tuamkapo tu kitandani tuwaze Bwana anasema nini, tuwaze vile Mungu anasema kama neno lake linavyosema kwamba tuamke tujitie nguvu, tuamke tushibishwe na yeye. Kwa hiyo amka huku unashibishwa na cha roho. Anasema wakanywa kinywaji kile kile, wakala chakula kile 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 cha roho. Kuna chakula cha roho ambacho natakiwa kushibishwa nacho ili safari yetu ya kiroho katika imani ya Yesu Kristo iweze kuwa safari yenye nguvu na safari ambayo siyo ya kuchoka wala ya kuishia njiani, bali safari yetu ifike. Haleluya! Kwa hiyo tunatakiwa kushibishwa na yeye, kushibishwa na lake, chakula kile kile cha roho. Wewe ni maskani ya Mungu. Kwenye maskani ya Mungu hakukai uongo, hakukai uovu, hakukai hasira, hakukai magomvi, hakukai vurugu. Kwenye maskani ya Bwana panakaa utulivu, panakaa amani. Kwenye maskani ya Bwana pana neno lake, pana neno lake, pana nguvu zake, pana utulivu wake. Kwa hiyo jazwa utulivu, jazwa amani, jazwa furaha, jazwa neno la Bwana, neno la Kristo, neno la Mungu ndani yake limejaa yaliyo safi, halina uchafu wowote, limejaa kilicho bora, limejaa kilicho kinono. Anasema katika Isaya tunatakiwa kula tule kilichonona. Kilichonona kinapatikana ndani ya neno la Bwana.
Kilichonona kinapatikana kwa Yesu, ambacho kitatupa nguvu za kuendelea siku hadi siku katika safari hii ya kimbingu ambayo tunayo. Endelea kufanywa kwa maskani ya Mungu na wala si maskani ambayo shetani atapata kuweka chochote. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kufanywa wewe kuwa maskani ya Mungu, mahali ambako Mungu anawekeza, na si mahali ambapo adui atawekeza. Nisome katika Isaya pia, Isaya sura ile ya 14 mstari wa kwanza pale. Isaya 14 mstari ule wa kwanza anasema hivi: maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Amina, haleluya. Anasema Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Mungu anaye huruma. Na ukisoma kule nyuma tulisoma jinsi ambavyo aliona miji mingine, alisema watu wengine wamejazwa uchafu, wamejazwa uharibifu, lakini anasema Mungu atamhurumia Yakobo, hatajazwa uchafu, hatakuwa na maskani ya mashetani, hatakuwa na maskani ya uovu, hatakuwa na maskani iliyo mbovu, lakini maskani ambayo yeye mwenyewe anaketi, anakaa. Hivyo tuendelee kushibishwa ndani yetu, tuendelee kujazwa ndani yetu na vile vinavyotoka kwa Bwana. Maji yaliyo hai ya kushibishe. Uwe na kiu, kiu ya maji yaliyo hai. Uwe na njaa, njaa ya kushibishwa haki ya Bwana. Uwe na njaa ya kushibishwa haki, ushibe haki ya Bwana. Yaani utende haki, uishi maisha ya haki, ili Mungu apendezwe nawe na aendelee kukuhudumia katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Narudia tena, amka, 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 inuka, ule cha Bwana, utiwe nguvu kwa neno hili, uwezeshwe kwa uweza wake katika jina la Yesu, ili safari iweze kuendelea kwa utukufu wa jina lake. Na mwili wako, katika Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza anasema, Warumi 12:1, anasema itweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu, ndiyo ibada ambayo inaweza kumpendeza Mungu. Anasema miili yetu tuitoe kuwa dhabihu kwa Bwana, kuwa sadaka kwa Bwana. Toa mwili wako uwe sadaka kwa Bwana asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni, usiku. Toa mwili wako uwe dhabihu kwa Bwana. Toa mwili wako uwe sadaka kwa Bwana. Kwa nini? Bwana anataka kuweka maskani yake wakati wote, anataka kukaa na wewe wakati wote. Na ukijitoa kuwa sadaka, manake umejikabidhi kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Mungu atakutumia anavyokusudia, anavyotaka. Ulimwengu utakosa kukutumikisha, mwili utakosa kukutumikisha, fikira zako zitakosa kukutumikisha. Wewe utajikuta tayari unaongozwa na Roho. Roho Mtakatifu ndiye anakuwezesha, ndiye anakuendesha. Hutaendeshwa na mwili, hutaendeshwa na vitu vya dunia, hutaendeshwa na kusumbuliwa na mtu yeyote, bali wewe utaendeshwa na Bwana, utaendeshwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu umeshiba neno lake, kwa sababu umetafuta kukaa hemani mwa Bwana, na kwa sababu hiyo atakushibisha, kwa kuwa umejitoa kuwa sadaka kwenye madhabahu ya Bwana. Fikra zako, macho yako, njia zako na vitu vyako umejitoa kuwa sadaka mbele za Bwana, basi Mungu atakutumia, atakutumia, atakutumia. Maana ukishaitoa sadaka, sadaka huwa inatumiwa kwa kazi iliyo njema. Mungu atakutumia kwa kazi iliyo njema. Sadaka yako, mwili wako, nafsi yako na maisha yako yatoe kuwa sadaka mbele za Bwana. Na ndo sababu anasema tushibishwe na kile cha kwake. Ndo sababu anasema tutembee katika uwepo wa nguvu zake, ili tuendelee kumtazama yeye na yeye aendelee kututumia sisi katika ufalme wake, katika jina la Yesu Kristo. Tunaingia sasa kwenye maombi. Endelea kushibishwa, endelea kujazwa neno lake, endelea kujazwa nguvu zake. Safari iendelee, safari iendelee, safari iendelee. Inuka ule, inuka ule, ule cha roho, Ule cha roho, cha rohoni kitakupa salama, kitakupa hakika, kitakupa utulivu cha rohoni. Haleluya, haleluya. Baba, asante kwa neno lako. Baba, asante kwa neno lako. Asante Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa neema yako hii ya kutufanya tuwe maskani yako. Bariki neno lako, bariki watu wako. Msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukafuatisha nami hivi, alafu baadaye tutaendelea kila mmoja kuendelea kuomba. Sema asante Baba wa rehema kwa asubuhi iliyo njema, na kushukuru. Naomba nitakase kabisa, unioshe kabisa, unifunike na nguvu zako. Naomba saa hii tena, fungua fahamu zangu, fungua moyo wangu kwa uweza wako. Neno nililolisikia liendelee kustawi, liendelee kuchanua, liendelee kudumu ndani yangu. Ilo neno lako takatifu niendelee siku kwa siku nikilitamani hilo, nikilitafuta hilo, kwa kuwa ndani yake uko uzima, ndani yake uko ushindi, ndani yake uko uweza, ndani yake iko mamlaka, ndani yake uko wokovu. Yesu nisaidie, Bwana niwezeshe. Amen. Tunaendelea na maombi. Nguvu zake aliye juu zikuwezeshe. Umeamka na hali ya unyonge, unyonge wako uondoke kwa jina lake Yesu Kristo. Umeamka na mawazo ya dhambi, hayo mawazo yafe kabisa kwa jina la Yesu Kristo, yasikae kwako tena. Umeamka na unyonge na hofu na mashaka, sasa kwa jina la Yesu nenda katika nguvu za Bwana, rudishwa imani mwa Bwana, rudishwa. Wewe ni maskani ya Mungu. Mungu anataka ushirika na wewe. Yesu anataka ushirika na wewe. Yesu, asante kwa ajili ya neema yako ya kutaka ushirika na sisi. Yesu, asante kwa ajili ya uweza wako wa kutaka ushirika na sisi. Bwana, asante kwa sababu unatamani tuwe pamoja nawe. Yesu, asante kwa neema yako kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Jehova Bwana, ninaomba uruhusu neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, uweza wako, nguvu zako, rehema zako, fadhili zako, fadhili zako, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu, la Yesu. Nguvu zako zimwezeshe mtu huyu aliyechoka, aliyenyongea, aliyezongwazongwa na dhambi, aliyezongwazongwa na ufalme na namna za giza. Iko nguvu katika jina la Yesu, iko nguvu saa hii. Ninaomba uweza wako. Neno hili Bwana tulilolisikia ni nguvu, ni upanga, ni moto. Ninaomba likapite kwa kila mmoja mmoja sasa, likafanye ushindi, likalete amani na baraka kwa jina la Yesu Kristo, likapangwe pangwe vitu vyote vya ufalme wa giza, mawazo mabaya yafe kwa jina la Yesu, mawazo yaliyo kinyume na neno lako yazimike, yatoweke kwa jina la Yesu, na mashaka na hofu viondoke ndani yako kila mmoja aliyesikia, anayesikia, katika jina lako Yesu Kristo. Saa na wakati huu, nguvu zako mwenye nguvu ziende pamoja na mtu wako, uweza wako Bwana uende na sisi asubuhi ya leo, mchana na jioni na usiku na siku nzima, tukavikwe na uwezo utokao juu tena, tushibishwe nawe kila saa na kila wakati, tutafakari hekaluni mwako wema wako na neema yako, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Ninakwenda nikiangusha kabisa yale ambayo yameinuliwa yatasimamishwa mchana wa asubuhi, katika jina la Yesu, yale yaliyofanyika usiku wa manane, mitego waliotega barabarani, ofisini, nyumbani, kwenye biashara, kwenye mifugo, katika maskani za watu wako, katika maisha yetu, katika kila mahali, naamuru vibomoke, vivunjike vyote kwa jina la Yesu Kristo. Na rehema zako na uweza wako utembee nasi, utembee na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako inene mema kaskazini mwa Tanzania, damu yako Yesu inene mema kusini mwa Tanzania, damu yako Yesu inene mema mashariki mwa Tanzania, damu yako inene mema magharibi mwa Tanzania, damu ya Yesu inene mema kwa huyu anayenisikiliza na kunitazama, damu yako inene mema ndani yake na kwa watoto wake na kwa maisha yake, kwenye maisha yake, kwenye nafsi yake, kwenye ujana wake, kwenye uzee wake, hali yake aliyo nayo Jehova Bwana, naomba nguvu zako zimwezeshe asitazame hiyo hali, bali atazame mbingu, atazame neno lako, atazame akuone Yesu. Ninaomba nguvu zako, ninaomba na malaika wako sai watakaoendelea kumsaidia, asije akaishia njiani, asije akaishia njiani. Ninaomba Bwana neema yako ikaendelee Bisha watu neno lako hili, kwa kuwa hilo neno lako li hai, lina uzima, lina nguvu, linaweza. Ninaomba sai nguvu zako zipite, zipite kila mahali ambako e Bwana watoto wako wanapita, kila mahali walipo, katika kazi, katika maisha, katika mambo yote, katika vyote. Endelea kuwapa kustawi, kuzidi na kuongezeka na kuongezeka. Furaha yao iwe ya milele, amani yako Bwana iwe pamoja nao. Furaha ya milele ikawe juu ya vichwa vyao, rehema zako Bwana zikawe pamoja nao, fadhili zako Bwana zikawe pamoja nao, na utukufu wako Bwana wa majeshi, Mungu mkuu, siku zote, majira yote, nyakati zote, wewe ni mwema, mwenye uweza wote na nguvu zote, usiyetuacha Mungu, usiyesinzia wala kulala, Mungu usiyechoka. Baba, kawape watu wako uwezo na nguvu, watembee katika uweza wa nguvu zako, kwa jina lako na kwa neno lako, sawa sawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo. Sisi umetufanya kwa maskani yako, e Mungu. Ninaomba endelea kuleta ndani yetu kufahamu, kutambua hilo kwamba sisi ni maskani ya kwako, e Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu lako, ni nyumba yako, unatakiwa kukaa. Asante e Bwana, katika jina la Yesu. Naipiga roho ya ugonjwa iliyokalia mtu, naipiga hiyo nguvu ya ugonjwa ndani yako, naing'oa kwa jina la Yesu. Ninang'oa mawazo mabaya, ninang'oa mali, ninang'oa hicho kiti ambacho kimewekwa mahali walipoweka madhabahu ndani ya tumbo, ndani ya moyo, ndani ya kichwa, ndani ya fikra. Naipiga hiyo madhabahu ivunjike mara saba, ivunjike mara saba, ivunjike mara saba, ivunjike, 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 itoweke mahali hapo. Oh, nguvu za Bwana zikae kwenye akili, kwenye kichwa chako, kwenye moyo wako, kwenye kifua chako, kwenye mgongo wako, kwenye miguu yako, tumboni mwako, moyoni mwako, ujazwe neno, ujazwe uzima, ujazwe nuru kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awekeze vile vya kwake ndani yako siku kwa siku, kwa jina la Yesu, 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 zivunjike, ziharibike, zibomoke hizo nguvu na mamlaka za giza. Yesu akupe kusimama, akupe kuinuka, ufalme wake uje, mapenzi yake yakatimizwe, yakatendeke. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa uzima, Baba wa milele, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, utukufu wote ni wa Bwana, ni kwa Bwana, ni kwa Bwana. Pewa nguvu. Asante Baba, ruhusu hizo nguvu zitembee nasi, ruhusu uweza uende nasi kila saa, kila wakati, kwa wema wako na rehema zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shibishwa na Bwana, shibishwa na neno lake, shibishwa na amani ya Yesu, shibishwa na furaha ya Yesu, shibishwa. Hata kama mfukoni una pesa, hata kama una kitu, nenda na furaha, nenda na amani, simama tu kwa Bwana, maana anajua jinsi atakufanikisha. Kununa hakutakukusaidia, kukasirika kukusaidii. Unazidi kumfanya Bwana anyamaze, akuache kwanza, hasira ziishe na manung'uniko yaishe, ndipo atakapokusaidia. Kwa hiyo sai, nenda na nguvu zake na amani yake, nenda ukitafakari wema wake, nenda ukimshangilia na kumtukuza, maana yeye anaweza kufanya kila kitu. Endelea kufanya kazi hiyo kwa imani na kwa utulivu, kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kwa uweza wa Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na iwe hivyo. Amina, amini. Nenda, songa mbele, shinda. Kama ni kesi wameweka, kashinda kwa jina la Yesu. Oh, haki katendeke, haki katendeke. Kama ni vizuizi wameweka, vikabomoke kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana zikujilie katika utukufu wake mkuu sana, mkuu sana, mkuu sana. Ni mwema, anakupenda Yesu, ni mwaminifu, na litukuzwe jina lake. Barikiwe sana na fadhili zake ziwe pamoja naye, na kukaribisha tena na tena na tena. Karibu sana, karibu hata siku ya Ijumaa katika huduma au katika ibada ya maombi na maombezi. Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa, kila Ijumaa tuna ibada. Saa 11:30 tunaanza, tunaendelea, tunaendelea. Hata ukifika saa 1 jioni bado utakuta ibada inaendelea. Kama umechelewa kazini, wewe njoo tu, utatukuta tunaendelea. Ni pale Mbweni Maputo, Mbweni Maputo. Karibu sana hapo. Tuko jirani na kwa mbunge aitwaye Alima Mdee. Karibu hapo shule ya Brain Bright, hapo ndipo tulipo. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo.
Karibu pia Jumapili tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu hapo hapo. Tutakuwa na ibada ya kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu kuanzia saa 9 alasiri. Karibu sana sana. Karibu pia kwenye YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kulike. Ni jambo muhimu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Na atukuzwe Yesu, akuwezeshe, akufanikishe, aendelee kukubariki. Fadhili za Bwana ziwe pamoja nawe. Namba kama unahitaji maombi na ushauri na jambo lolote, tumia namba hii. Tumia namba hii 0787 62 75 91, 0787 62 75 91. Alafu ya Vodacom ni 0762 282 439. Ubarikiwe na utukufu wa Bwana ukuangazie. Amen, amen.